Makubwa ambayo ni wakulima sisi hapa tulipo ni wakulima na wafugaji. Mama, tunazidi kunyenyekea kwa unyenyekevu, utusaidie sana. Mama yetu tunakuomba Samia Suluhu, utusaidie kabisa, maana tunalia kwa machungu kabisa. Mama, tunakuomba kabisa. Mama, tusaidie kabisa. Tusaidie mama. Mama, tusaidie baba. Tunalia mama, tusaidie baba.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais atuangalie wananchi kama hawa. Namuomba Mheshimiwa Rais, namuomba Mheshimiwa Rais, watu hawa kwa eneo tulilotengewa na serikali ituangalie hawa watu, sio sehemu ya kuwapeleka, bali kitakachoendelea hapa, hawa watu sehemu ya kuwapeleka kwa kweli ni hamna. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais atuangalie kilio chetu. Mababu zetu tumewazika humu. Kwa mfano kama mimi babu yangu na bibi yangu amelala hapa. Mimi nimezaliwa mwaka 72. Nimekulia hapa hapa porini hapa kijijini cha Lyamidati hapa. Babu zangu bibi yangu nimewazika hapa.
Mimi katika ombi langu namuomba Mheshimiwa Rais kwamba sisi wakulima tuko karibu sana katika kuitwa kwamba ni mmoja wapo wa masikini. Ni sawa sawa na mtu ambaye anatembea mguu mmoja na fimbo. Kwa hiyo akimnyang'anya fimbo, huyo mtu tayari umekwisha muumiza. Kwa hiyo sasa na sisi katika kunyang'anywa maeneo ni sawa sawa na huyo kilema. Naomba sana Mheshimiwa Rais utufikirie sisi ambao tuna maisha ya karibu ya maskini. Naomba sana mama.
Serikali imeamua kututengea maeneo ya kuishi ambazo ni hekta 3700, na ndani ya hizo hekta 3700 kuna watu wengine waliomo. Ukijumlisha na wale ambao wanatolewa kwenye ile hifadhi watakuwa wamezidi lile eneo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wetu ujaribu kusikia kilio chetu, ili mradi kwa malengo na madhumuni utuachie angalau tuweze kuishi ndani ya hili eneo la Nindo. Maana wengine tuna watoto tunasomesha shule za misingi, sekondari hadi vyuo vikuu. Kwa hiyo unapotutoa humu, na ndimo uchumi wetu ulimo, unapoenda kutuweka kwenye zile hekta zingine zile, kwa kweli hazitoshi.
Kwa jina naitwa Sambai Ngerera Bushia, nimezaliwa mwaka 72 Lyamidati. Mababu zangu wamefia humu. Kwa leo tumekumbwa na huu utaratibu wa eneo la pori. Ningeomba Mheshimiwa Rais utusamehe, hakuna mahali pa kwenda kuishi tena. Tungekuomba kama mzazi wetu, na umetuzaa mara mbili tukawa watu wazima. Kwa sababu umeshachukua wadhifa wa urais, tunakuomba utusaidie sana. Tuna kilio kikubwa sana. Naona Mheshimiwa Rais ndakomea hapo.
Jina langu naitwa Teresa Bunzari. Mama yangu Samia, ninakuomba we mama yetu. Tuna usumbufu mkubwa sana. Hatuna mahali pa kukaa, hatuna chakula, tunahangaika. Omba utunyenyekee mama yetu, mama mzazi. Tunakutegemea sisi huku wananchi, tunahangaika pa kukaa hatuna.
Mateso makubwa sana, wananchi tunateseka mno mama yetu. Tunaomba utuangalie tunavyokuambia mama yetu, utusaidie.
Wananchi hawa wana kilio au tuna kilio. Tumekumbwa na eneo la hifadhi. Hii hifadhi, ndugu yangu, sawa, serikali tunaishukuru sana kwa maeneo iliyotutengea, lakini maeneo tuliyotengewa ya kukaa wananchi kama hawa bado haitoshi. Wananchi hawa serikali imetutengea ekari 3700. Ekari hekta 3700, bado kuna makazi ya watu mle kwenye zile hekta 3700. Ukiwatoa wananchi kama hawa uwapeleke kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali, bado wananchi kama hawa bado maeneo yale ya kukaa, bado kulima, ufugaji. Lile eneo serikali iliyotupa imefanya vizuri sana, lakini bado tunaiomba eneo lile ni dogo.
Naitwa Juma Sosela, ni mwenyekiti serikali ya kijiji Mwabasa. Mheshimiwa Rais, wananchi wako hawa hawana maeneo pa kukaa. Maeneo uliyoyatenga hekta 3700 hazitoshi. Tunakuomba utuachie hili pori lote tukaemo, kwa maana wananchi hao ni wengi mno, hamna pa kuwaweka. Vinginevyo itakuwa kama umeenda kuwatesa. Rais wetu, na kuomba kwa moyo mmoja wasaidie watu wetu hawa, pamoja na mimi ninakuomba kabisa, mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi, nakuomba na kuomba na kuomba tena sana.
Maligisa Luhega Mpuya. Mimi ni mwenyekiti wa jiji, nimeshirikiana na wenyeviti wa Lyamidati na Mwabasa. Watu wetu katika hekari ulizozipanga kweli hazitoshi, na wala ni kuumia sana. Sisi viongozi tunalia sana kwa watu wetu. Nasikitika kama mtasikia kilio changu, nitashukuru sana kwa sababu hao watu hawana makazi mengine, waliishi vizuri tu. Serikali imeiomba na umuhimu wako Mama Rais, utusaidie, utusamehe au waache kabisa wakae, kwa sababu waliishi vizuri, hawana matatizo wala hawakugombana chochote ile. Mheshimiwa Rais Julius Kambarage alitukabidhi kwamba watoto wangu mkae kwa sababu alichukua bendera yake ya CCM ikasema jembe na nyundo. Sasa jembe na nyundo, jembe ni kulima, nyundo ni kujihifadhi wewe uishije, kufuta njaa, ujinga na maradhi. Kwa hiyo mama, tusamehe, tuende wapi? Kwa sababu sisi ni watoto wako. Naomba kilio changu kisikike mbele ya ofisi yako.
Jina anaitwa Peter Bunzari Ruhamba, ni mjukuu wa sita kuzaliwa nyumbani kwenye ukoo. Babu yangu, bibi yangu wamefariki, wamekufa, nimewazika humu humu. Mimi ni mjukuu wa sita. Ukiniangalia jinsi nilivyo sasa hivi nikiwa mjukuu wa sita, basi kaka zangu, dada zangu ni wakubwa zaidi. Lakini tumeishi humu. Mimi nimezaliwa mwaka 1968. Baba yangu, babu yangu wote wamezikwa humu. Sasa makazi ambayo serikali imetutengea ni machache mno, alafu vile vile yana watu wengi zaidi kuzidi hata hawa waliopo sasa hivi maeneo yale ambayo yametengwa. Kwa hiyo ukiwatoa hawa na kuwahamishia kule haiwezekani, kwa sababu sisi kazi zetu ni wakulima, wafugaji. Sasa sijui utolewe ukapewa eka mbili za kuishi, uishi na wakamwana zako, watoto wako, wajukuu zako, ng'ombe zako, kilimo utalima wapi kwenye hizo eka mbili? Si utaishia kuvijenga? Kwa hiyo pa kuchungia kulima unakuwa umekosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba sana utusikilize kilio chetu, angalau sisi, kwa sababu tunatambua kabisa vyanzo vya maji na vyanzo vya mvua ni muhimu. Sisi tuko tayari Mheshimiwa Rais kupanda miti kwa maelekezo ya serikali, ili angalau tukatumia miti ya kisasa ya kupanda na kuvilinda sisi wenyewe vyanzo vya maji.
Mheshimiwa Rais, tuko tayari kabisa sisi kwa utekelezaji huo, isipokuwa utuachie maeneo yetu wananchi tuendelee kufanya maendeleo.
Serikali itoa siku 30 kwa maana utekelezaji wa agizo, kwa maana kuweka mipaka, kutambua mwananchi aliye ndani na aliye nje. Agizo hili linaisha Julai 30. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo tuna siku takriban 5 tu, na ilikuwa ni zoezi kwamba kwanza tuweke mipaka, tutambue katika zile 7,000 ambazo tunatarajia kuendelea kuzihifadhi ni nani yuko ndani na nani yuko nje, ambao zoezi hilo limeshakamilika na wananchi wote wanajifahamu kwamba nani yuko ndani na nani yuko nje. Na kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali, tunaendelea kupokea changamoto na malalamiko ya wananchi kama ambavyo na nyinyi mlikwenda, na mimi kabla ya kwenda kule na kuonana na wananchi wale, walishafika baadhi ya wananchi kutoka vijiji tofauti tofauti. Kwa mfano kuna sehemu panaitwa Ndala, kule kuna kitongoji kinaitwa Ndala, kiko ndani kabisa, kinaitwa Buzinza kama mmekifahamu. Lakini kuna kule Mwajiji, kuna Mabundala ambao tayari walishafika hapa baada ya zile alama kuwa wamewekwa kuja kuomba kama kuna uwezekano sasa wa serikali kuwaongezea walau kidogo eneo wananchi ambao wako ndani ya eneo, kwa sababu wanadai kwamba eneo lililotengwa la hekta 3726.98 haliwatoshelezi. Lakini sio kama haliwatoshelezi, na sisi baada ya kuweka mipaka hatumaanishi kwamba tumeacha zile hekta 3700, tunakwenda kuzikagua upya kuangalia, je, zile zinawatosheleza, na kama haziwatoshelezi nini kifanyike, kwa sababu hii ni nchi yetu sote, sisi ni Watanzania sote. Lakini mwisho wa siku wananchi lazima waheshimu sheria, kanuni na taratibu za nchi.